Kwenye maisha ni lazima kutenda haki kwa kila mtu ambaye unamuona na kwa kila mtu ambaye anakuja katika maisha yako. Sasa kuna baadhi ya watu ambao hawatendi haki. Kuna baadhi ya watu ambao hawana haki, hawatendi haki. Lakini pia kuna wewe ambaye unanisikiliza. Wewe ni mtu wa kupendelea pendelea watu kwa sababu mtu umesoma naye, kwa sababu wewe huyo mtu ni wa kabila lako, kwa sababu huyo mtu ni ndugu yako, kwa sababu huyo mtu ni mchumba wako, kwa sababu huyo mtu ni mtu ambaye unamfahamu, unapendelea pendelea. Au labda pengine umemuona kwa sababu yeye ni mzuri, wewe ni mbaya, unampendelea. Au labda pengine yeye ni mfupi, wewe ni mrefu, unampendelea. Au labda pengine unaona kabisa yeye ni maskini, wewe ni tajiri, unaamua sasa kujitenga naye kwa sababu wewe unaendana na wale wa rika lako. Kwa kuwa wewe ni tajiri, unaendana na matajiri wenzako. Maskini a a, maskini a a. Kwa hiyo maskini ataenda kwa maskini wenzake, wewe tajiri unaenda kwa matajiri wenzako. Yakobo, ukienda kusoma Yakobo sura ya 2, tunaona jinsi ambavyo Yakobo anasema hivi: ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Msiwe nayo kwa kupendelea watu. Anakuja tena anatuorodheshea hawa watu. Akiingia mwenye mavazi mazuri nyumbani kwako na akaingia yule ambaye mwenye mavazi mabaya nyumbani kwako, utampokea mtu gani? Labda pengine kwenye kazi yako, kazini kwako, akaingia mtu ambaye amevaa vizuri, amependeza, anang'aa, na akaingia mtu ambaye ana mavazi mabaya, muonekano wake mbaya, utampokea nani? Kitu gani ambacho unajifunza hapa? Wewe ambaye unanisikiliza, acha kupendelea watu, acha kupendelea watu. Kuna baadhi ya watu ambao wewe ndiye una dhamana ya wao kuwasaidia ili waweze kufika pale ambapo wanatamani kufika. Sasa wewe unakuwa unapendelea pendelea. Labda pengine huyu ambaye unamdharau, unamuona maskini, unamuona amevaa vibaya vibaya, lakini ana uweza, ana akili, ana nguvu zaidi ya huyu ambaye unamuona kabisa anavutia, unamuona anapendeza, unamuona anang'aa, unamuona amevaa mavazi ya dhahabu, unamuona anavutia. Ngoja nikwambie, desturi ya Mungu ni tofauti kabisa na desturi ya binadamu. Ambaye unamdharau leo, kesho yake huijui. Unayemdharau leo hii, huijui kesho yake. Hujui dakika yake ambayo inakuja, hauijui kabisa. Leo unajivunia hela, unajivunia uwezo, unajivunia mafanikio, unajivunia vyote ambavyo saizi unavyo, lakini kesho yake hauijui. Huwezi jua huyo ambaye unamdharau leo, unamchukia, unamtenga, unamdharau, labda pengine unakaona kafupi kafupi kadogo kadogo sana. Ngoja nikwambie, hata kule hospitali ukienda ukakutana na daktari kafupi, hata kama akiwa mbilikimu, akikwambia vua nguo hapa, lala hapa, lazima utavua. Kinachotenda kazi sio ule muonekano wa kawaida. Kinachotenda kazi ni maarifa, ni uzoefu, ni uwezo wa mtu, sio kimo cha mtu na muonekano wa mtu. Kwa hiyo watu wengi sana wanaangalia watu kwa jinsi ambavyo wapo, muonekano wao wa kawaida. Ukimwangalia unamkadiria, huyu hapa namkadiria kwa kiasi fulani kwenye uwezo hayupo vizuri, huyu ninamkadiria hana uwezo. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kukadiria kadiria, unakuwa na makadirio kadirio. Ngoja nikwambie, Mungu, desturi za Mungu ni tofauti na za wewe. Huyo ambaye unamkadiria, unamdharau, unakaona kaeleweki eleweki, unakaona hakawezi, unakaona hakajui chochote, huyo huyo ndiye unayemdharau. Huyo huyo kuna siku utashangaa. Yaani kuna siku wewe mwenyewe utajisikia aibu. Utasema hivi, nijifiche wapi?
Ukisema ujifiche uvunguni, hauwezi kabisa. Ukisema ujifiche sijui wapi, haiwezekani. Muheshimu kila mtu, mjali kila mtu, usipendelee watu, usipendelee watu. Mjali kila mtu, mjali kila mtu ambaye anafika kwenye maisha yako. Iwe ni ofisini kwako, labda wewe naongea na wewe ni bosi, labda pengine naongea na wewe mwanafamilia, naongea na wewe baba, naongea na wewe mama, na wewe kijana, na wewe mtoto ambaye unanisikiliza. Usipendelee pendelee watu, usitengetenge kubagua bagua watu, kwa sababu haujui kesho yako, hujui baadaye yako, nani atakusaidia, haujui kabisa. Lakini pia mwingine anapendelea eti kwa sababu yule fulani, imani fulani, mimi ninawapendelea wale ambao ninasali nao tu. Ngoja nikwambie, kwa mfano, upo labda pengine kuna sehemu unaenda, bahati mbaya kitu chochote kinaweza kikatokea, atakaye kusaidia ni nani? Atakusaidia huyo wa imani yako? Mtu yeyote, kwa sababu wewe ni binadamu na yeye ni binadamu, atakusaidia. Mtu yeyote ambaye hata humjui, hakujui kabisa, hata hajawahi kukuona, lakini akikuona tu, huyu binadamu mwenzangu, bila kujali imani, bila kujali chochote, ataamua kukusaidia, atajali utu wako. Sasa wewe ambaye unatengatenga watu, unabagua bagua watu, Mungu mwenyewe alituona tunapendeza, alitupenda, na ndio maana alikufa pale msalabani, akasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini pia akasema amri hii mpya nawapa, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Mpende mwenzako kama jinsi wewe unavyojipenda. Lakini pia usisahau kumpenda huyu Bwana Mungu wako. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa uwezo wako wote. Mpende kadiri upendavyo, mpende kadiri uwezavyo, mpende huyu Bwana Mungu wako. Sasa utampendaje huyu Mungu ambaye humuoni kwa macho, lakini jirani yako unamtenga, lakini jirani yako unamchukia, lakini jirani yako akifika unaona kabisa huyu hana chakula, ana njaa, hana mavazi, haumpi. Labda pengine ni jirani yako unaishi naye, humsaidii kabisa, alafu unasema ninampenda huyu Mungu, haleluya, haleluya, ninampenda huyu Bwana. Unaenda kanisani, unamtukuza Bwana, unashangilia kabisa. Ngoja nikwambie, uweza wa Mungu na upako wake unawajia wale ambao wanakuwa waaminifu kwa Mungu, wale ambao wanampenda Mungu, lakini pia wanajali utu wa mtu, kwa sababu ndani ya mtu kuna roho, ndani ya mtu kuna roho, na ndani yako wewe kuna roho, roho ambaye ni Mungu. Na ndio maana ukiendelea kusoma kwenye Biblia ni kwamba sisi na wewe na mimi ni watu ambao tumetoka mbinguni, tumekuja duniani kuweza kutekeleza kile ambacho Mungu ametutuma tuweze kutekeleza. Kila mtu amepewa mamlaka yake na maarifa yake na ujuzi wake wa kuweza kufanya kitu ambacho Mungu amemtuma. Nenda kwenye familia fulani, ninakutuma fulani, nenda kwenye familia fulani ukazaliwe pale. Ukishazaliwa ninataka unitumikie kwa namna hii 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 mpaka hii. Kwa hiyo kama amekutuma kwenye ukoo fulani, amekutuma kwenye kabila fulani, Mungu alitaka ushukie kwenye kabila hilo. Na mwisho wa siku sasa akutengeneze, alafu sasa baada ya hapo uende kufanya vile ambavyo Mungu anataka. Kwenye ulimwengu huu kila mtu ana misheni yake. Kwa hiyo usimdharau mtu, usimchukie mtu, usimbague mtu kwa sababu ya dini, kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya jinsi ambavyo alivyo. Labda unamuona jinsi ambavyo alivyo na wewe ni tofauti. Unasema mimi ni mzuri, yeye ni mbaya, siwezi nikaambatana naye. Au labda pengine yeye mrefu, mimi mfupi, siwezi kuambatana naye. Unasema mimi tajiri, huyu maskini, siwezi kuambatana naye. Ngoja nikwambie, Mungu Anakuja kwenye maisha ya watu, anatembelea watu, anatembelea wale wadhaifu, anatembelea wale maskini, anatembelea wale ambao unaona kabisa hawa hawawezi. Wewe ulishawadharau, kila mtu alishawadharau, kila mtu alishawatenga, kila mtu alishasema huyu hapana, kila mtu. Lakini pia kuna watu ambao wanachekwa kabisa, yaani hata kama akitembea njiani yeye anachekwa tu, akiwa nyumbani anachekwa, akiwa wapi anadharauliwa, anatengwa. Lakini hawa watu kuna siku ambayo Mungu ataonekana katikati yao, na mwisho wa siku sasa kila mtu atabaki kushangaa, kwa sababu njia za Mungu ni tofauti. Usimwangalie mtu kwa muonekano wa kawaida ukamdharau, ukasema huyu hapana, huyu hawezi, kila kitu hawezi, kila kitu hawezi, hana sifa yoyote. Ngoja nikwambie, Bwana atakuja kwake. Bwana kuna siku tu hapa anapita, yupo kwenye training, anapita hapa, yupo kwenye darasa, anapita hapa, yupo kwenye darasa. Ndugu yangu, yupo kwenye darasa. Kuna siku, kuna wakati, kuna muda ambao Bwana ataonekana katika maisha yake. Kila mtu atajificha, kila mtu atakuwa hana neno la kusema, kila mtu atakuwa anajisikia aibu kuongea chochote. Ngoja nikwambie, achana na maneno ya kuwatamkia watu vibaya. Unamwambia wewe huwezi, unamwambia hiki wewe huwezi, wewe hiki huwezi, wewe hiki hautafanikiwa. Ngoja nikwambie, wewe ni binadamu tu kama yeye, wewe ni binadamu tu, humjui huyo mtu, humjui kabisa. Ni lazima kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako mtazame, muheshimu, mtazame, muheshimu. Lakini pia nenda katika ulimwengu wa roho, utamjua huyu mtu, utamjua huyu mtu. Wengine unadharau dharau tu, unaona jinsi ambavyo walivyo, unasema kabisa hawa hawafai, lakini kumbe ndani kuna moto unawaka, lakini kumbe ndani wana utumishi, lakini kumbe ndani wana mambo makubwa sana ambayo yangekusaidia hata wewe. Sasa hawa watu ambao umewadharau leo hii, kesho yako itakuwaje? Usiishi kwa kuwakadiria watu, usiishi kwa kumkadiria kadiria mtu. Ishi ukimwamini huyu Bwana, ishi ukimwamini huyu Bwana. Haya, hivi kuna mtu ambaye ananielewa? Hivi wao ambaye unanisikiliza, unanielewa kweli? Ishi ukimwamini Bwana, ishi ukimwamini Bwana. Huyo ambaye unamdharau ameumbwa na Mungu, lakini pia hata wewe umeumbwa na Mungu. Ni lazima uweze kumwamini huyu Bwana, lakini pia msaidie huyo ambaye unaona kabisa hana chochote, msaidie, kwa sababu wote tupo katika ulimwengu huu. Haujui baadaye yako, haujui utakutana naye wapi, haujui desturi za Mungu, haujui, haujui, haujui.